Mwenyekiti wa Halmashauri ya Wilaya ya Chato mkoani Geita, Christian Manuga, amekamatwa katika zoezi la operesheni Sangara akituhumiwa kukutwa na zana mbalimbali za uvuvi haramu, huku madiwani wake wawili wa kata za Muganza na Mbwina nao wakitozwa faini ya shilingi milioni 12 kwa makosa hayo. Esther Sumira ana taarifa zaidi.
Mwenyekiti wa Halmashauri ya Wilaya ya Chato si mara yake ya kwanza kukamatwa kwa kosa la kukutwa na nyavu haramu, kwani mwanzoni mwa mwaka huu pia alikamatwa kwa kosa hilo hilo kwenye zoezi la operation Sangara kisha kutozwa faini.
Huyo ambaye alipaswa kuja kuwapa elimu ya kuachana na uvuvi haramu anamwachia mwenyekiti wa BMU. Jamani, tumfanyaje huyo eti? Tumemkamata mwenyekiti wenu wa halmashauri, amekutwa akiendelea kutumia zana haramu za uvuvi.
Zoezi hilo limetajwa kutowalenga wananchi wa kawaida tu na kuwakumbatia viongozi, bali limekuwa likiwakumba hata viongozi mbalimbali wakiwemo wa kisiasa.
Tumekamata diwani wa kata ya Irugwa wilaya ya Ukerewe, Mheshimiwa Sabato. Tumekamata diwani katika mkoa wa Kagera, madiwani wanne. Lakini vile vile hao ni kwa upande wa hiyo ngazi. Ila vile vile tumekamata watendaji katika ngazi tofauti tofauti. Kwa mfano, Sengerema tumekamata watendaji katika ngazi ya vijiji na vitongoji, watendaji 7.
Akizungumza kwa njia ya simu, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Chato juu ya madai ya kukamatwa kwa kosa la uvuvi haramu amesema
Kwani kukamatwa ni vibaya? Mimi sina cha kuongea juu ya hilo.
zoezi la operation Sangara lilianza mwanzoni mwa mwaka huu. Lengo kuu ni kutokomeza shughuli zote za uvuvi haramu na kwamba zoezi hilo ni endelevu.
Binafsi mimi naona kwamba kipato kimeongezeka, kwani mapato yalikuwa yanapatikana katika uvuvi haramu yalikuwa ni mengi, lakini yalikuwa hayana tija. Lakini kwa sasa hivi kipato kimekuwa kidogo, bei imepanda, kwa hiyo mapato yamekuwa mazuri.
Yaani dagaa wanakuja wale wazuri wazuri wakubwa, yaani hata ukiwaangalia kwa macho wanavutia. Hata kama wenyewe wageni wetu mmekuja tukawaonyesha hata kwenye sahani, nasema kweli dagaa Chato Beach wanavua dagaa wazuri sana.
Esther Sumira, Azam News, Geita.